Na Umoja wa Kimataifa tunaungana kupinga kitendo hiki kwamba ni kitendo ambacho hakifai, kinatakiwa kikemewe na kiachwe mara moja. Kitendo hivi kina madhara. Madhara yake ni pamoja na maumivu makali wakati wa kitendo kinapotekelezwa, lakini vile vile maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine kama mnavyofahamu sasa hivi kuna changamoto ya kuwepo kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi. Baadhi ya watoto au wazazi wanajifungua watoto wakiwa na maambukizi ya ukimwi, lakini ukeketaji pia unakwenda kipindi ambacho mtoto amekuwa mkubwa au mtu amekuwa mkubwa. Kwa hiyo swala la maambukizi linaweza likawepo. Sasa wakati wakitekeleza vitendo vile, dhana zinazotumiwa wakati mwingine ni zile zana ambazo swala la maambukizi hawalichukulii maanani. Hivyo likitekelezwa kitendo kile, kuna uwezekano wa maambukizi kutokea ya magonjwa mbalimbali. Lakini nyingine ni swala la matatizo ya kisaikolojia. Mtoto anapofanyiwa kitendo kile, kuna uwezekano pia mtoto kuathirika kisaikolojia, kwa sababu atajiuliza mara mbili mara tatu, kwa nini nafanyiwa kitendo kile? Matokeo yake ni nini? Takwimu zinaonyesha watoto wanapofanyiwa kitendo kile, basi wakimaliza wanaona kama wamepewa ruhusa ya kufanya tendo la ndoa. Lakini vile vile madhara yake pia ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba watoto hawa mwendelezo wao wa kimasomo na kitaaluma kupungua. Lakini vile vile lazima tufahamu kwamba swala la
Aweze kusema neno kwa wana.
ukeketaji sasa hivi limebadilika, sio swala la kimila. Swala la kiukeketaji sasa hivi ni swala la kiuchumi. Hili swala ni swala la kiuchumi, kwa sababu focus ya wakeketaji na wazee, baadhi ya wazee wetu wa kimila ni kuangalia kipato, ni kuangalia kipato, lakini hawafahamu kwamba madhara yanayokuja baadaye ni mtoto yule kuathirika kisaikolojia, kwa sababu mama tayari ashafocus, analenga kupata ng'ombe. Kitendo hiki kinamwathiri sana binti yetu. Kauli ya serikali ni kwamba vitendo vya ukeketaji havikubaliki, na ndio maana serikali tukachukua hatua ya kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika na vitendo hivi wanachukuliwa hatua. Wito kwa wadau wote wa maendeleo, wakiwemo watu wa asasi za kiraia, wakiwemo viongozi wa kisiasa na wote wale ambao tunatoa maamuzi na ngazi za familia pia, wazee wa kijadi na wa kimila. Hivi vitendo serikali haikubali kabisa kabisa, na utakapobainika kufanya vitendo hivi au kufanyiwa vitendo hivi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Leo ni siku muhimu sana kwa watu wa mkoa wa Mara, lakini kwa taifa kwa ujumla. Siku hii ni muhimu kwa sababu kuu. Kila ifikapo tarehe 6 mwezi wa pili kwa kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kupinga ukeketaji kwa mwanamke na mtoto wa kike.
Hii ni kwa sababu ukeketaji umekuwa ni changamoto kwa watoto wa kike na huleta madhara mbalimbali kiafya, ambapo jamii za watu wa Mara ni moja ya mkoa ambao unaongoza kwa ukeketaji ukifuatia na mkoa wa Manyara. Hivyo basi sisi kama kata ya Masanga, kata ya Goronga, kijiji cha Masanga, na kushirikiana na taasisi ya ATFGM pamoja na Vision for Future Life tumeonelea kuweza kushirikiana pamoja na serikali kuona ni namna gani tunatoa elimu, na hili zoezi lilianza mapema mnamo kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka leo siku ya kilele cha maadhimisho haya. Tuliweza kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ukeketaji, madhara yake, sheria inasemaje ya nchi, lakini pamoja na kuangazia namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha zaidi kusaidia watoto wa kike waweze kupata kujua haki zao na kuweza kuzisimamia na kuwashirikisha wazazi wao, lakini pia kuwashirikisha wazazi na walezi na hata walimu walezi waweze kuwasaidia hapo mashuleni kuweza kuwaelekeza masuala haya kila siku. Kwa ufupi tu kabisa naweza nikasema madhara ya ukeketaji ni makubwa kwa mtoto wa kike. Kuanzia katika swala la taaluma, research inaonyesha kwamba mabinti wengi wakishatoka ukeketwa wanapungua, uwezo wao wa kielimu unapungua. Na hii inatokana na kwamba kuna ahadi mbalimbali ambazo zinatokea wakati wa kikeketwa, lakini wengine huwa psychologically wanatamani kujaribu kuingia katika mahusiano, kuona ni namna gani ambavyo kile walichokifanya kinaweza kikafanyika katika vitendo zaidi. Kwa hiyo hii imekuwa ni madhara makubwa sana hasa kwa elimu yetu ya Tanzania, na tunajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa elimu bure kuanzia sekondari mpaka shule za msingi. Kwa hiyo hii inapotezea mtoto wa kike haki yake ya msingi ya kuweza kusoma, na tunaweza kwa kutazama hivyo tunapunguza wigo mkubwa wa mtoto wa kike kupata elimu, na tukiendelea kushiriki katika hili jambo la kuendelea kukeketa watoto wa kike, elimu itapungua na watoto wengi wa kiume ndio watakaoonekana vinara katika masuala mazima ya elimu, na mtoto wa kike akabaki kuwa nyumbani. Lakini swala lingine naweza nikazungumza ni kwamba madhara ya kiafya, mtoto wa kike anaweza akaja kupata madhara ya kiafya pindi anapoenda kujifungua. Na imani kabisa leo ni wanafunzi, lakini baadaye watakuja kuwa kina mama. Kwa hiyo hii inaweza ikamletea changamoto ya kiafya kama binti hapo baadaye atakapokuja kuwa mama. Kwa hiyo tumeonelea ni vyema zaidi kushirikiana na serikali kama VFL pamoja na ATFGM kuweza kupinga na kutoa elimu ya ukeketaji kwa watoto wa kike Tanzania, na tumeshiriki hapa sisi kama kata ya Goronga. Tunashukuru sana kwa uwepo wako na ushirikiano wako, lakini tunatamani tuone serikali inatoa tamko gani kuhusiana na hili swala, na serikali inawaambia nini vijana hawa, na serikali inatoa mwongozo gani pamoja na sheria zilizopo za kupinga ukeketaji kwa watoto wa kike.
Katika kutoa elimu hii ya mila na desturi kandamizi ambazo mwisho wa siku zinamkandamiza sana mtoto wa kike. Kwa mwaka huu wa ukeketaji 2022 2023, shirika letu la ATFGM Masanga lilipokea watoto 486 na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwaunganisha watoto 363 pamoja na familia zao, na bado tumebakiwa na watoto 93 ambao bado tuko nao kambini kutokana na changamoto hii ya ukeketaji. Kwa hiyo kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema kuwa wanaume na wavulana tushirikiane katika kupinga mila na desturi na madhara yake ambayo yanapelekea hii hali ya ukeketaji. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejikita zaidi pia kutoa elimu kwa wavulana pamoja na wanaume ambao ndio tunaona wao ndio kichocheo kikubwa sana cha hawa mabinti zetu kuweza kukeketwa na wao kuwafanya wajione ni wakimbizi katika familia zao na kujiona kuwa sehemu ya familia sio sehemu salama na kukimbilia katika vituo ambavyo vinaweza vikatimiza ndoto zao na kujiweka salama zaidi. Kwa hiyo Tunawashukuru sana pia serikali pamoja na wadau wengine ambao tulioshirikiana nao kwa kiasi kikubwa katika kutoa elimu ya kupinga madhara haya ya ukeketaji, na pia tunaendelea kuwasisitiza wazazi, ndugu, wanaukoo na jamii kwa ujumla kuwa tujitahidi zaidi kuzingatia haki na wajibu wetu ambao unatupasa sisi kama wazazi na haki zao hao watoto ili waweze kutimiza ndoto zao.
Akiongea mgeni rasmi, basi mambo yanakuwa yanakwisha, yanafika mwisho.
Kwa majina anaitwa Justina Abdi. Mimi ni mhanga wa ukeketaji. Sisi tumechoka sana kusikia hili janga.
Tushike na kuishi kile alichotufundisha, alichotuelekeza, alichotuasa kuhusiana na masuala mazima juu ya ukeketaji.
Tunaomba sana serikali tusaidie kupambana na hili janga. Sisi kama wahanga tunapata changamoto nyingi. Changamoto zinazotukumba: kukaa mbali na wazazi wetu, kumisi vitu vingi kutoka kwenye familia yetu.
Wakati huo nitaomba ATFGM Masanga pamoja na Madam Tatu tutaongozana kumtoa mgeni rasmi kwenye jukwaa kubwa, na DM ataweka mziki wakati mgeni rasmi anatoka, na watoto tutacheza kidogo, alafu
Kwa tunaomba serikali tusaidie sana, waweze kukomeza hili janga na tuweze kukaa tukiwa na amani.
Kwa majina naitwa Grace Lucas, mwanafunzi, na mimi pia ni miongoni mwa wahanga wale wanaopinga ukatili wa kijinsia pamoja na ukeketaji. Siku hii ya leo ni siku ya kupinga ukeketaji na ukatili duniani. Kwangu mimi naichukulia vizuri sana, kwani serikali pia imegundua sisi watoto wa kike tuna haki ya kuishi na familia zetu, na ukeketaji ni mbaya sana kwetu, kwani hutusababishia magonjwa mengine ya bila kutarajia. Sisi tunachoma kutoka kwa wazazi wetu na kutoka jamii tunazoishi. Waweze kuelewa na waweze kupatiwa elimu sana na nyinyi serikali iweze kutokomeza janga hili la ukeketaji pamoja na ukatili wote, ili na sisi tuweze kurudi nyumbani kwetu, kwani sisi pia tunapapenda nyumbani kwetu na tunapahitaji.